Shikamoo.
Marhaba kama kawa. Jamani, pendeza dadangu. Siamini. Mbona kama hauko sawa? Lisa, nakupenda sana mdogo wangu. Lakini ni vile tu kwa sababu ya safari. Kaa uamini kwamba wewe ndio mdogo wangu wa pekee ambaye nakupenda. Tumeumbwa wawili tu, mimi na wewe. Nimerudi nategemea furaha. Nakupenda. Kwa wapi basi? Miti imekuwa hii. No. Mjomba kwa wapi?
Ametoka.
Ameenda wapi?
Amesema anaenda kwa rafiki yake.
Okay. Okay, basi sawa. Twende ndani. Umenipikia nini leo?
Si unapenda miogo?
Sasa South Africa kuna miogo na hata kunizingua sikia. Wewe ingia ndani nitakwambia mimi leo tupike nini, au sio?
Najua huko kuna
Nimekuletea zawadi huko. Piga kelele kwa zawadi yake.
Karibu.
Unajua Kishando, wewe ni mdogo wangu sana. Lakini najaribu kuwaza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nashindwa kupata jibu. Nashindwa kujua Lisa ana matatizo gani. Nashindwa kuelewa Lisa ana changamoto gani. Ni mtu ambaye hana furaha. Ni mtu ambaye hana amani muda wote. Najaribu kuwaza sana, ana shida gani? Nimejaribu kutaka kumuuliza, nimekosa jibu. Nimejaribu kutaka kuwaza mara ya kwanza, nimeshindwa kupata jibu. Lisa amekutwa na nini? Nikasema it is fine. Ngoja labda nijaribu kufanya uchunguzi, Lisa ana changamoto gani? Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye upo mtaani kila siku na ni mtu ambaye nakuamini pia katika vitu vingi. Unaweza kuniambia Lisa ana changamoto gani?
Kwanza nikupe pole sana kama mkubwa kwa safari.
Asante sana.
Unajua kama mtu haupo kuna vitu vingi sana uvioni na vinatokea mtaani kwako. Mimi najua yule ni mdogo wako unampenda na unapenda afike mbali. Lakini kusema ukweli shule haendi Lisa.
Unamaanisha?
Lisa anatoka nyumbani kavaa nguo za shule, anaenda kwa mashoga zake wanapiga stori. Ukifika muda wa shule umepita, anaenda nyumbani. Yani maisha yake ndio hivyo mtaani, yani shule haendi kabisa. Kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani hapa hapa, kwa mimi naelewa mazingira yote yanayotokea
Kwa inamaanisha kwamba Lisa hafiki shule kabisa.
kabisa. Mimi namjua Lisa mtaani hapa hapa, na mimi najua wanafunzi, najua yule mwanafunzi yule kamaliza, yule hajamaliza. Unakuta muda mwingine mashoga zake wanatoka shule kwenye ile kundi hayupo, unajua kabisa yule shule hajaenda. Na yote hayo kama mkubwa, mjomba wenu yule ambaye mnaishi naye. Na ukitaka kujua ukweli zaidi, fuate lijonjo ule pengo.
Unataka kuniambia Lijonjo anajua kila kitu?
Kila kitu Lijonjo.
Okay, asante sana. Shangwe, nashukuru.
Lisa. Lisa.
Abe!
Lisa jamani, Lisa kama Lisa.
Nakuja.
Njoo.
Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Basi mwenzako si nilikuwa napita hapo. Katika kupita nikavisikia vya harufu ya miogo. Unajua tena mimi kama chatu kwa mbwa anajipeleka mwenyewe. Nikaona ngoja nije kwa Lisa.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Niambie. Bwana mwenzio nina kazi ndani.
Mimi mwenyewe nipo kazini. Yaani usichokijua tu Lisa, kuishi Tanzania kama una kazi nayo ni kazi. Kwa sababu anafanya kazi bandari na unaizurura ni sawa, wote mnachukua kilomita. Hebu tuache masiara. Yule kaka yako jambazi. Lile jambazi lile.
Kwa kakaangu mimi jambazi tena.
Unajua kipindi kile wakati nyinyi mnahamia huku. Kipindi kile tukaanzaga urafiki na wewe, nikaanzaga na wewe, akaja mimi natoka na wewe. Lakini nilikuwa na enjoy akiniambia dadangu, nilikuwa na enjoy. Nikajiuliza, yule anafanya kazi kwenye kampuni ya magazeti, maana alivyojichora chora ukimchukua kwenye karatasi nyeupe ukimbandika pap, anaacha maandishi.
Alafu Lijonjo usizoe kupita hapa ukasimama. Mjomba wangu unamjua ni mkali. Hey.
Asumbui yule. Mwenyewe anajiita tajiri, kuna tajiri mkali. Kwanza mnaka tajiri mwenye kitambi, ushakutana na Mo? Yuko plain. Gharibu ana kitambi. Bakhresa ana kitambi. Kuna tajiri ananyoa panki bwana.
Wewe. Kwa hiyo unamaanisha mjomba wangu ni maskini, si ndio?
Sana. Tumbo lenyewe limekaa vibaya vibaya, tumbo lile kama kashiba maharage au makande. Limeanzia hapo. Tumbo linaanzia kwenye roho kuja chini.
Wewe jilamba itakupiga.
Tuachane na hilo. Kuna mtu nimekutana naye jana kaniambia kwamba wewe una bwana mpya ana hela huyo.
Sasa huyo mtu anakuambia mimi nina bwana mpya. Huyo wa zamani anamjua?
Kwa hiyo zamani bado uko naye?
Wewe. Mimi bwana wangu wa zamani unamjua wewe?
Nani?
Mimi sina mwanaume mimi.
Wewe Lisa unataka kuniambia kweli hivyo ulivyokuwa hivyo mongonyo mongonyo ndio ushindwe kuwa na mtu?
Mimi sina mwanaume kweli Lijonjo, yani
Hivyo ulivyokuwa saa 12 dakika 5 Lisa. Wewe muongo.
Kweli mimi
Bwana wako mpya ana hela na nimeambiwa na zishafika hapa.
Au watu waongo tu, mimi mwanzo nasoma nataka niendelee na maisha yangu.
Lisa wewe ushaenda hiji hivyo saa 12 dakika 5 kabisa, 12 jioni. Useme una mtu kidogo ngo labda saa 6 dakika 55 niseme Usabakasolo hajafika.
Sina.
Unaye.
Sina.
Unaye bwana.
Sasa mbona unalazimisha?
Unaye. Unaye.
Sina bwana
Bwana Lisa. Lisa. Lisa.
Sina kazi Lijonjo, nenda.
Mwenyewe nipo kazini vile vile. Tongoza afu nikajisikilize. Lisa. Ninaenda. Akija mjomba wako simwambie kama nimekuja. Umesikia? Akija mjomba wako simwambie kama nimekuja. Kafa.
Niambie mwanangu.
Wewe sio poa.
Eh? Mtaa unasemaje?
Mtaa unawaka.
Kibishi. Da. Eh bwana eh.
Hey. Oya mwanangu,
Eh?